Kwa kweli sisi kama CCBRT tumefarijika sana na ujio huu wa CHOPLIFE Foundation, ambapo wametaka kuja kujionea nini hasa kinafanyika CCBRT, na wameona maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, sisi CCBRT lengo letu ni kuwahudumia watu ambao wanatoka kwenye mazingira magumu na watu ambao kwa kweli hawawezi kugharamia gharama za matibabu. Kwa hiyo wameona mengi na wako tayari kutusupport, kutushika mkono kuhakikisha kwamba hizi huduma bora zinaendelea kutolewa hapa CCBRT. Tumefurahi sana kwa sababu sisi CCBRT lengo letu ni kuendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania, na tunaendelea kushukuru wale pale wadau wanapokuja kutushika mkono ili kuhakikisha kwamba kazi inaendelea. Sasa hivi watoto wakizaliwa na ulemavu wanajua kwamba ulemavu huo unarekebishika, lakini bado elimu lazima iendelee kutolewa. Kwa hivyo sisi kama CCBRT sio tu tunatoa haya matibabu ambayo yanaepusha ulemavu wa kudumu, bado tunaendelea kuelimisha jamii ili watoto wasifungiwe au wasiachwe na kubaki ulemavu wa kudumu. Kwa mwaka tunaona takriban watoto 800, lakini hawa watoto 800 wanakuwa wana matibabu endelevu, kwa sababu mtoto mmoja tunaendelea naye matibabu takriban miaka 5 ili kuhakikisha kwamba ile programu yake nzima ya matibabu imekamilika. Kwanza tunashukuru sana kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuwekeza sana kwenye sekta ya afya. Na swala la fistula tunafurahi sana kuona kwamba sasa hivi maeneo yanaongezeka ambao hawa kina mama wanaweza kupata matibabu. Tunashukuru sana kwa sababu wamama walikuwa wanasafiri kwa umbali kwenda kupata matibabu. Kwa hiyo sisi kama CCBRT tunaendelea na matibabu, na kama mlivyoona sisi hapa sio tu tunatoa matibabu, lakini tunawajengea uwezo hawa kina mama ambao wana fistula ili angalau waweze kupata ujuzi, waweze kuwa na kitu ambacho kitawazalishia fedha. Kwa hiyo sisi kama CCBRT tunaendelea na matibabu, bado tunatoa matibabu kwa mwaka wa kina mama 400, 450 hadi 500 wanapata matibabu, lakini tunaenda hatua mbele ya kuwapa ujuzi mbalimbali kuhakikisha kwamba wana kitu cha kuwaingizia kipato. Nashukuru sana wadau mbalimbali kwa sababu sisi CCBRT uwepo wetu hususan kwa sababu ya wadau. Na nawashukuru wadau kwa namna mbili. Kwanza kwa taasisi mbalimbali ambazo zinaendelea kushika mkono CCBRT, lakini pili kwa watu ambao wanakuja kutibiwa hapa kwenye huduma zetu binafsi, private services, kwa sababu sisi hapa hatuko hapa kupata profit. Hela yote ambayo tunaitengeneza sisi CCBRT inarudi kuwasaidia wale ambao hawawezi kugharamia. Kwa hiyo kwa kweli niwashukuru wadau, lakini niwaombe waendelee kutushika mkono kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa, na waje kutibiwa CCBRT ili waendelee kugusa maisha ya Watanzania.
Tuko hapa CCBRT tukiwa na foundation yetu ya CHOPLIFE Foundation kuongea na CCBRT na kuweza kuona maeneo ambapo tutaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba sekta ya afya Tanzania inakuwa vizuri na watoto na watu wanaokuja hapa CCBRT wanapata matibabu mazuri na yanayostahili. Tunaangalia maeneo ya watoto wenye clubfoot, pia fistula, wanawake wenye fistula, lakini kwenye upande wa technology systems na sehemu za kucheza watoto. Matembezi yetu hapa tumegundua kuna sehemu za watoto wanaotakiwa kucheza, na tutashirikiana na CCBRT kuona ni namna tunavyoweza kusaidiana au kushirikiana pamoja ili tuweze kufanya watoto wetu wakapata sehemu nzuri za michezo na wakapata matibabu stahiki. Tunafanya hivi kwa muda wa mwaka mpaka miaka 2 kulingana na malengo tutakayowekeana, lakini tuko tayari kufanya kwa muda mrefu na tutategemea sana ushauri toka kwa CCBRT na uongozi wake na board kwa ujumla, alafu tutajua namna ya kufanya going forward as execution. Na nafurahia kwamba hii taasisi inaendeshwa na mwanamke. Brenda amekuwa ni mwanamke wa mfano, kiongozi, na kama mwanamke nina furaha kumsupport mwanamke mwenzangu, na tunaona Mheshimiwa Rais anajaribu kuwasupport wanawake. Lakini ukiacha hivyo, sisi ni NGO, shirika lisilo la kiserikali, ambapo tunafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu ya kutoa kwa jamii kama CSR.